Kwa jela za watu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niombe kwa sababu ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakutukuza, ninakuinua, ninasema ni asante. Wewe ni Mungu mkuu, unastahili sifa na utukufu. Baba, ninakutukuza, ninakuinua, ninasema ni asante. Wewe ni Mungu mkuu, unastahili sifa na utukufu. Baba, tunapoingia kwa neno yako kwa dakika chache, Baba, naitisha malaika wa neno, naitisha kibali, naitisha neema, naitisha baraka. Roho wa Bwana tutetee na utupiganie. Baba, na ukitenda tutakushukuru. In Jesus name. Amen. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Majina ni Pastor Ibrahim, nimeokoka na ninapenda Yesu. Soma Isaiah 45 verse 1. Haraka haraka. Isaiah 45 verse 1.
Inasema, hili ndilo asemalo Bwana kwa mpakwa mafuta wake Koreshi, ambaye nimemshika mkono wake wa kiume kutiisha mataifa mbele yake na kuwavua wafalme silaha zao, kufungua milango mbele yake ili malango yasije yakafungwa.
Yes. Yes. Ndio. Mhm. Ehe. Yes.
Nitakwenda mbele yako na kuwasawisha wa milima, nitavunjavunja malango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma.
Ehe.
Nitakupa hazina za gizani, mali zilizofichwa mahali pasiri, ili upate kujua ya kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wa Israeli akuitaje kwa jina lako.
Ehe. Ndio. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema atakushika nini? Sema kushikwa mkono. Nisomee hiyo ingine.
Isaya 51 mstari wa 21
Ehe. Ndio.
inasema, kwa hiyo sikiliza hili, wewe uliyeteswa, ulielewa, lakini si kwa mvinyo.
Yes. Sikiliza. Ndio.
Hili ndilo asemalo Bwana Mwenyezi wako, Mungu wako, yeye ambaye huwatetea watu wake.
Yes.
Tazama, nimeondoa mkononi mwako kikombe kilichokufanya uyumbayumbe kutoka kikombe hicho, kikombe cha kunywa cha ghadhabu yangu, kamwe hutakunywa tena.
Tazama. Ehe. Ndio. Ehe. Yes.
Nitakiweka mikononi mwa watesi wako wale waliokuambia, anguka kifundifundi, ili tuweze kutembea juu yako.
Ehe. Ndio. Amen.
Ukaufanya mgongo wako kama ardhi, kama njia yao ya kupitia.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimeko na ujumbe ya kwamba tunatoka kwa jela za watu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja nikwambie leo ni watu wengi sana wanatumikia kifungo si chao. Praise the living God. Wakati tulianza kufundisha, niliwafundisha ya kwamba unaweza tesekea kwa mikono ya maadui na si mapenzi ya Mungu. Praise the living God. Unaweza tesekea kwa vifungo za watu na si mapenzi ya Mungu. Praise the living God. Na ndiposa leo nimekuja nikutangazie, nimekuja leo nikuongeleshe, nimekuja leo nikuhubirie, nikuambie katika jina la Yesu Kristo, kuna watu wanatoka sasa. Nimekwambia ukae huko mpaka nikuite. Funga vizuri, fungwa vizuri kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Leo nimekuja nikutangazie nikwambie, kuna watu walikuweka kwa gereza zao, kuna watu walikuweka kwa vitu zao na haikuwa mapenzi ya Mungu. Lakini leo nimekuja nikutangazie na nikwambie, leo Jehova anakutoa kwa hiyo mateso katika jina la Yesu Kristo. Tumesoma kwa Isaiah 55 verse 1, Biblia imesema ya kwamba ewe Koreshi mti wa mafuta wa Mungu, mimi nakuja nikushike mkono, ninakuja nikushike mkono, nikikushika mkono ninatembea na wewe, nitatembea na wewe, nitatiisha mataifa na nitatiisha wafalme mbele yako. Nimekuja nikuhubirie leo, nikwambie unahitaji Mungu akushike mkono. Kuna watu mumetangatanga muda mrefu, unahitaji Mungu akushike mkono. Akikushika mkono kama Koreshi, mahali ambapo alijua hautapita, mahali ambapo alijua utaweza kwenda, nimekuja nikwambie kutoka leo unashikwa mkono na Jehova, na ukishikwa mkono na Jehova atakutiisha mbele ya maadui yako. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo.
Kuna watu ambao mumeteseka muda mrefu, hamkuwa mnashikwa mkono na Mungu. Alijua kuna maadui mbele, alijua kuna malaika mbele, lakini leo siku ya kwanza ya mwaka huu tunapoingia 2026, Jehova ametuma Koreshi akushike mkono, na huo mkono unashikwa na Koreshi, huo mkono unashikwa na malaika, atakutiisha mbele ya malaika katika jina la Yesu. Sijui ninaongea na nani. Umeishi kuzuiwa milangoni, umeishi kuzuiwa kwa baraka za Mungu, lakini leo nimekuja nikwambie kuna Jehova anakushika mkono. Mahali ungeweza kuingia, utaingia kutoka leo katika jina la Yesu. Utaingia kutoka leo katika jina la Yesu. Kuna watu wamerandaranda kwa sababu hawako wameshikwa mkono. Nisikize dakika 5. Kuna watu wamerandaranda kwa sababu hawako kushikwa mkono. Bwana Yesu asifiwe. We, kuja hapa randaranda kidogo. Natakanga kufundisha na actions. Kuja hapa randaranda kidogo nikuonyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Koreshi anaambiwa nitakushika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa nitakushika mkono. Huyu ni Koreshi, huyu ni wewe. Umeishi kurandaranda, haujui uende wapi. Praise the living God. Lakini Jehova leo anakuambia Koreshi, kuja nikushike mkono. Leo hautarandaranda tena. Nimekuja nikuambie, huyo malaika amenituma akakwambia atakushika mkono. Huyo malaika ndiye atakushika mkono, na akikushika mkono mahali huko unaingia kutoka siku ya leo utaingia katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu huzuiwa kwa malango ya biashara, kuna watu huzuiwa kwa malango ya kazi, lakini nimekuja nikuhubirie, nikwambie kutoka siku ya leo kuna Jehova anakushika mkono, kuna Jehova anakushika mkono. Alijua kuna walinzi mbele, alijua kuna wachawi mbele, alijua kuna watu hawakutaki mbele, lakini nimekuja nikwambie Jehova anakushika mkono leo. Hiyo vita itakumaliza, hiyo mahangaiko itakumaliza, hiyo vita itakumaliza. Nimekuja nikuhubirie kwa anga yako, hiyo vita itakumaliza. Nimekuja nikwambie kuna kuanga na kifungo cha shetani na kuna kuanga na siku ya kufunguliwa. Praise the living God. Kuna kuanga na kufungwa na kuna kuanga na kufunguliwa. Sasa siku ya leo ni siku ya kutolewa kwa jela za watesi wako. Praise the living God. Unashangaa utatoka aje? Ni kushikwa, utashikwa mkono upelekwe mbele. Praise the living God. Si mambo mingi, hapana. Hivyo umeimbia Mungu leo, ukamtukuza na ukamsifu. Huo ni mkono umeshikwa na Mungu kutoka leo katika jina la Yesu. Ninakutabiria nikikuongelesha, nikuambie Koreshi utashikwa mkono. Sijui naongea na Koreshi mgani, lakini leo kuna Koreshi anashikwa mkono katika jina la Yesu. Hebu rudia hiyo 50 verse something. Sikiza, sikiza, sikiza. Jela za watu. Bwana Yesu asifiwe. Mateso ya watu.
Narudia yote.
Rudia haraka haraka.
Kwa hiyo sikiliza ili wewe uliyeteswa,
Sikiza. Wewe uliyeteswa,
uliyelewa, lakini si kwa mvinyo, Hili ndilo asemalo Bwana Mwenyezi wako, Mungu wako.
wewe uliyelewa, si kwa mvinyo, mateso. Mungu wako anasema nini?
Anasema hivi, yeye ambaye huwatetea watu wake.
Yule Mungu hutetea watu wake. Wewe ni wa Mungu. Nani wa Mungu hapa? Nani wa Mungu hapa? Hiyo neno ni yako, sikiza vizuri.
Anasema, tazama, nimeondoa mkononi mwako kikombe kilichokufanya uyumbayumbe kutoka kikombe hicho.
Tazama, Shika kikombe uniletee. Sikiza hii neno iko hapa, kaa hapo. Sikiza, sikiza hii neno.
Kikombe cha kunywa cha ghadhabu yangu, kamwe utakunywa tena.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao mnakunywanga kwa vikombe na mateso ya watu. Praise the living God. Kuna watu waliwasababishia kulewa na si kwa mvinyo, alikutupia shinda zinaishingi kukulewesha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu amenituma nikuambie leo, hicho kikombe kirudishie wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Anasema hicho kikombe anaondoa mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Anasema hicho kikombe walikupatia kutoka siku ya leo, hiyo kikombe tunaondoa kaanga zetu katika jina la Yesu Kristo. Kuna vikombe za mateso tumewekewa, kuna vikombe Za kukosa kazi tumewekewa, lakini nimekuja nikwambie hicho kikombe leo Jehova anatoa kwa mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Hiyo kikombe Bwana ameondoa, hiyo kikombe cha mateso Jehova ameondoa leo. Hicho kikombe cha kukosa kazi Jehova ameondoa hicho kikombe leo. Nimekuja nikwambie wale wameishi kukunywa kwa vikombe za watu, nimekuja nikwambie wakati wa kuondolewa umefika mwisho. Hicho kikombe kimeondolewa, hicho kikombe kimeondolewa, hicho kikombe cha mateso. Sijui ninahubiria nani, nimekuja nikuhubiria nikwambie hicho kikombe walikuwekea, hiyo kikombe walikupangia, nimekuja nikwambie leo hiyo kikombe Jehova ameondoa. Hicho kikombe cha mateso Jehova ameondoa. Yeah.
Ndio.
Nimekuja nikuhubirie nikwambie leo hicho kikombe waliwekea watoto wako hawawezi barikiwa, hicho kikombe Jehova ameondoa. Hicho kikombe cha magonjwa Jehova ameondoa leo. Pokea malaika katika jina la Yesu. Hicho kikombe kiondolewe, hicho kikombe kiondolewe, kikombe cha kukosa ndoa, hicho kikombe kiondolewe.
Yes.
Sijui ninaongea na nani, lakini nimekuja nikwambie yule Jehova amenituma akaniambia niwaambie vikombe vyote waliwapatia, hicho kikombe kinaondolewa, na hicho kikombe kikiondolewa anapatiwa yeye ambaye alikusababishia shinda. Toka kwa jela katika jina la Yesu, toka kwa hiyo jela leo. Kuna Jehova ametumana kwako, hicho kikombe kinaondolewa. Jehova hatakubali umalize 2025 kwa mikono ya wanadamu, kwa jela za watu. Jehova anakutoa leo, Jehova anakutoa kwa jela za watu, Jehova anakutoa katika jina la Yesu.
Yes.
Mnashindwa pasta leo ako aje? Ninasema tutoke kwa jela za watu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Sasa ndio munielewe zaidi, soma hiyo verse nyingine. Haleluya. Ambia mwenzako vikombe zinaondolewa.
Inasema.
Unaweza fikiria pastor leo hakuwa na kitu ingine. Hiyo ndio niko nayo leo tunapomaliza 2025 tukiingia 2026, wale wameishi kukutesa ni wewe utaanza kuwatesa katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Wale wameishi kukusababishia aibu leo hii kabla tuingie next year, ni wao watasababishiwa aibu. Pokea huyo malaika katika jina la Yesu. Wale wameishi kutesa kanisa hili, tukiingia 2026 hiyo mateso inarudi kwao.
Yes.
Ehe.
Inasema nitakiweka mikononi mwa watesi wako,
Ehe. Sikiza, atakiondoa kwako akiweke kwa,
watesi wangu.
atakiondoa kwako akiweke kwa nani? Akorende kufanyiwa hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kikombe cha kuteswa kwa ndoa, kikombe cha watoto kusoma kiondolewe, kipatiwe maadui zako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Vile walikujazia na wakafanya fanya hivi ndio ijae zaidi, leo wanapatiwa na wanaongezewa ingine katika jina la Yesu.
Amen.
Ehe.
Wale waliokuambia.
Hebu acha hiyo, enda kwa hiyo ingine.
Matendo.
Act. We mtu wa manguo kuja. Ehe, soma.
Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza.
Kimbia hapa. Ehe. 12. Yes.
Anasema
Haukufungwa vizuri, ongeza hapa. Leo nahubiria watu ambao mliwekwa kwa jela na mkapewa kunguru za jela. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaingianga kwa jela bure. Unaacha kiatu moja. Unaacha nini? Sijailala huko. Nani ameienda huko? Unaacha nini? Wewe unaachanga nini? Mshipi, kiatu, waleti na nini ingine? Na akili unaacha huko. Bwana Yesu asifiwe. Aya, ongeza huyu leso ingine kichwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee hiyo sasa. Mi sinanga mambo mingi, tunahubiri hiyo na tukirudi tunakuja na ushuhuda. Ehe. Ehe, soma.
ni Matendo ya Mitume 12 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Wakati huo huo, Mfalme Herode Agripa aliwakamata baadhi ya watu wa kanisa.
Wakati huo huo akakamata huyu mmoja niko naye hapa. Ehe.
Akaamuru Yakobo ndugu yake Yohana auawe kwa upanga.
Ehe. Auawe, ehe.
Alipoona jambo hilo limewapendeza Wayahudi, akaendelea akamkamata pia Petro.
Ndio. Akashika hata Petro. Aha.
Ili ilitokea wakati wa sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu.
Ndio.
Baada ya kumkamata alimtia gerezani Chini ya ulinzi wa vikundi vinne vya askari.
Ehe. Maadui waliwashika na ukawekwa kwa ulinzi chini ya vikundi
vinne vya askari.
Yes,
Vyenye askari wanne kila kimoja. Herode alikuwa amekusudia kumtoa na kumfanyia mashtaka mbele ya watu baada ya Pasaka.
Endelea.
Kwa hiyo Petro akawekwa gerezani.
Akawekwa gerezani na nani?
Herode.
Aliwekwa na nani?
Na Herode.
Alikuwa Mungu?
Hapana.
Alikuwa shetani? Aliwekwa na nani?
Na mwanadamu.
Ambia mwenzako, umeweka gereza gani wewe?
Lakini kanisa lilikuwa likimwombea kwa Mungu kwa bidii.
Enda mbele.
Usiku ule kabla ya siku ambayo Herode Agripa alikuwa amekusudia kumtoa na kumfanyia mashtaka.
Sema usiku huo. Sema usiku huo.
Usiku huo.
Sema leo.
Leo. Petro alikuwa amelala kati ya askari wawili.
Ndio.
Akiwa amefungwa kwa minyororo miwili.
Yes.
Nao walinzi wa zamu walikuwa wakilinda penye lango la gereza.
Ndio.
Ghafla malaika wa Bwana akatokea na nuru ikamulika mle ndani ya gereza.
Yes.
Yule malaika akampiga Petro ubavuni na kumuamsha akisema, ondoka upesi.
Ndio. Yes.
Mara ile minyororo ikaanguka kutoka mikononi mwa Petro.
Ndio.
Yule malaika akamwambia, vaa nguo zako na viatu vyako.
Akamwambia, Vaa nguo zako na viatu zako.
Petro akafanya hivyo, kisha akamwambia, Jifunge vazi lako na unifuate.
Akamwambia nini? Jifunge vazi lako na unifuate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa siku Herode alishika ndugu wale, akawaweka na akaweka kwa gereza. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa mapenzi, haikuwa mapenzi ya Mungu wafungwe, ilikuwa mapenzi ya shetani na mkono wa mwanadamu. Kuna watu ambao leo hii wanaishingi kutumikia vifungo za watu. Kuna watu leo hii munaishingi kwa shinda za watu. Kuna watu leo hii hamujaolewa kwa sababu ya mkono wa mwanadamu. Kuna watu ambao leo hii hamwezi pata biashara kwa sababu ya mkono wa mwanadamu. Nimekuja nikuambie leo, kuna malaika alitokea Petro kwa jela. Kuna malaika alitokea Petro kwa jela. Huyo malaika ashuke kwanu siku ya leo, akutoke kwa hiyo jela ya watu katika jina la Yesu. Kuna watu mulifungwa kwa jela na mkavalishwa mavazi ya jela.
Yes.
Nimekuja nikuambie leo, ukitoka kwa hiyo jela hautatoka na nguo zao katika jina la Yesu Kristo. Hizo nguo Jehova atakutoa, hizo nguo Jehova atakutoa. Na maandiko yanasema hivi, na usiku ule malaika akatokea, akaingia kwa ile jela, akakuta Petro amelala, akamguza, akamwambia, ondoka unifuate na uvae mavazi yako. Nimekuja nikuambie leo, yule malaika aliingia na Petro jela, huyo malaika ndiye amenituma kwako leo nikwambia na kutoka mateso ya watu. Kuna watu mulitenda wema, mnakumbukwa katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu mnatolewa kwa jela leo, kuna watu mnatolewa kwa jela leo, kuna watu mlivalishwa mavazi ya jela, lakini nimekuja nikwambie hiyo identity inatolewa, hiyo identity ya jela inatolewa. Hautokangi kwa jela bure, unatoka kwa jela na mikono ya Jehova.
Yes.
Ninakwambia katika jina la Yesu, yule malaika alikuwa na Petro jela, huyo malaika ndiye amenituma. Huyo malaika alifuata Petro kwa jela na akamtoa chini ya ulinzi mkali. Nimekuja nikwambie leo, kuna Jehova anakutoa jela leo. Toka kwa hiyo jela ya kuzimu, toka kwa hiyo jela ya magonjwa. Nimekuja nikuhubirie leo, nikwambie kuna jela unatolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiingia jela unavalishwa nguo za jela. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu waliwavalisha mavazi ya mateso. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea kwa njia, kuna identity walikuwekea. Ukijaona mwanafunzi akipita, utajua yule ni Ukijaona mtu mwingine wa serikali akipita, kwa sababu ya ile uniform, utajua ni yeye amepita.
mwanafunzi.
Praise the living God. Na wao kuna mavazi walikuweka. Ukipita kwa njia, watu wanaonanga shinda. Ukipita kwa njia, watu wanaonanga kukopakopa. Ukipita kwa njia, watu wanaonanga biashara kuisha. Ukipita kwa njia, watu wanaonanga watu wa kukopakopa. Nimekuja nikwambie, hiyo mavazi yao leo tunayatoa katika jina la Yesu Kristo. Hayo Mavazi walikuvalisha, hayo mavazi ya mateso warudishie katika jina la Yesu Kristo. Hiyo mavazi nikitoa huyu na wewe kwa maisha yako, mahali walikuvalisha mavazi ya utukufu wao inaondolewa, unavalisha utukufu wa Mungu.
Yes.
Pokea malaika katika jina la Yesu. Pokea kibali katika jina la Yesu.
Yes.
Ninatangaza kutoka siku ya leo, kuna malaika atakutoa mavazi ya shinda, kuna malaika anakutoa mavazi ya kuchukiwa, kuna malaika anakutoa mavazi ya kuzimu, kuna malaika anakutoa mavazi ya kutopendwa. Pokea malaika katika jina la Yesu. Na nikimaliza kutoa huyu, hata wewe kiroho utakuwa umetolewa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Akaingia gerezani, akamwambia amuka unifuate. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia huwezi nifuata ukiwa hivi, lazima utolewe mavazi ya jela. Na hiyo mavazi ndio ninakutoa leo. Roho wa Mungu yu juu yangu, amenituma nikutangazie mateka wawekwe huru leo. Ninakuja nikutangazie hiyo mavazi walikuwekea ninatoa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Nimekuja nitangaze leo, hata ingine walikufunganga, nimekuja nitangaze ya kwamba leo mnafunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Leo mnafunguliwa katika jina la Yesu.
Ndio.
Hiyo mavazi ya rejection ninatoa katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Hiyo mavazi walikuwekea eti huwezi barikiwa juu uko na rejection, nimekuja nikwambie warudishiwe mavazi yao katika jina la Yesu.
Ndio.
Warudishiwe mavazi yao katika jina la Yesu.
Yes.
Kuna malaika amenituma leo, ameniambia nikwambie Jehova anakutetea. Kuna watu walitenda wema lakini wakasahaulika. Nimekuja nikwambie Jehova anakukumbuka na anakutoa hiyo jela katika jina la Yesu Kristo. Tunapofungua vazi la mwisho, kuna mtu anabarikiwa, kuna mtu anatolewa kwa jela, kuna mtu anatolewa kwa jela. Nimekuja nikutangazie hata hiyo kidogo ilikuwa imebaki kabla tuingie 2026. Jehova amenituma leo, ameniambia niitoe katika jina la Yesu. Ninakutangazia leo, hiyo mavazi iondolewe, hiyo mavazi iondolewe, hiyo mavazi iondolewe. Pokea malaika katika jina la Yesu.
Ndio.
Hiyo mavazi iondolewe leo, hiyo mavazi ya mateso.
Yes. Ndio.
Nimekuja nikuhubirie, nikuambie leo, hiyo mavazi iondolewe, hiyo mavazi iondolewe, hiyo mavazi iondolewe. Jehova anaichukua leo na wanatupia katika jina la Yesu.
Yes.
Tunatupa mavazi yao, tunatupa mavazi yao. Pigia Yesu shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the living God. Walikuvalisha mavazi yao, so wanakupatanga na vile walikuambia ukae. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna wengine unasikia ni kama pasta ameshindwa na vita yako. Wacha nikwambie, pasta hawezi shindwa na vita, anangojea time ya Mungu ya kukuambia Jehova amenituma, aniambie toka kwa hicho kifungo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuanga na wakati wa kifungo na wakati wa kutolewa. Praise the living God. Wana wa Israeli walienda utumwani miaka mingi, wakijaribu kutoka, Farao anaongeza kazi. Wakijaribu kuondoka, Farao anaongeza kazi. Lakini siku ya Jehova iliyofika, Farao hakuweza kushikilia wana wa Israeli tena. Na mimi nimekuja nikwambie, imefika kiwango chako kiinuke, Jehova akutoe kwa hiyo jela. Jehova akutoe kwa hiyo jela. Mimi sijui ninaongea na nani, lakini nimekuja nikwambie, Jehova akutoe kwa hiyo jela. Hiyo jela utaweza wewe. Tolewa katika jina la Yesu. Hiyo jela, toka kwa hiyo jela, toka kwa jela ya anti yako, toka kwa jela ya shosho yako, toka kwa jela ya ndugu yako, toka kwa jela ya dada yako. Kile alikupangia leo tunawarudishia katika jina la Yesu. Na zile vipongo vikombe walitupangia, hicho kikombe Jehova ameondoa, hicho kikombe cha mateso warudishie katika jina la Yesu. Hicho kikombe cha mateso kiondolewe kwa anga yako leo, kiondolewe kwa anga yako leo, kiondolewe kwa anga yako leo, kiondolewe kwa anga yako leo. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Enda mbele za Mungu, mwambie Mungu, unajua jela yenye niko, nitoe.